Mtazamaji, tusalie tu na taarifa hiyo ya kutumwa kwa maafisa wa usalama kutoka humu nchini kuelekea Haiti, mjadala ambao umezidi kuzua hisia mseto sasa hivi ni kuwa waziri wa usalama Kithure Kindiki amesema kuwa taifa la Kenya halitatumia fedha zozote kuwatuma maafisa wa usalama nchini Haiti. Akizungumza leo hii katika kaunti ya Meru alikohudhuria ibada katika kanisa la Kithirune Methodist Imenti ya Kati, Kindiki ameelezea kuwa anaunga mkono uamuzi wa Kenya kuitikia wito wa kuwatuma maafisa wa usalama nchini Haiti, huku akitoa hakikisho kwamba operesheni za kiusalama humu nchini hazitatatizika. Kindiki aidha ameapa kuendelea kukabiliana vikali na uhalifu na hata wizi wa mifugo unaoshuhudiwa maeneo mbalimbali humu nchini.
Nataka niseme hapa tuko na shida ya kiusalama sana sana upande wa Nyambene. Kuna wezi wa mifugo ambao wametutatiza kwa muda mrefu, na jana nikiwa pale Tigania West niliahidi ya kwamba tutakabiliana na wezi wa mifugo kwa vyovyote vile, tuhakikishe ya kwamba tumewahangaisha na kumaliza shida ya wizi wa mifugo katika Meru hii yetu, vile tumesaidia katika sehemu zile zingine za taifa letu la Kenya. Wakati maafisa wetu wanasafiri kwenda Haiti baada ya idhinisho ambao tunategemea itapeanwa na bunge letu la taifa, tutahakikisha ya kwamba usalama wa Kenya hautaathiriwa na kazi hiyo ambao tunaenda kufanya pale. Na vita vyetu dhidi ya magaidi, majangili na wakora sugu vitaendelea na tutaimarisha hata zaidi, kwa sababu hatuwezi kuachilia majukumu ya usalama wa taifa kwa sababu ingine ile. Kwa hivyo nchi iko salama, taifa liko thabiti, wananchi hawana sababu yoyote ya kuwa na wasiwasi wowote. Mahali shida bado iko kidogo kidogo, tunaendelea kukaza na kutafutana na watu waovu ambao wanataka kuharibu taifa letu la Kenya.